Khamisi TV Online. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Leo tutaangalia katika mti huu wa mwarobaini na tutataja faida zilizokuwa chache. Naam, kwa yule ambaye anayesumbuliwa na minyoo, basi mti huu huua kabisa minyoo iliyopo tumboni na utibu homa vile vile. Kwa yule ambaye mwenye homa, basi atakapotumia mti huu wa mwarobaini, basi homa hiyo huondoka. Vile vile utibu kikohozi, mwili kuwaka moto, kadhalika na kuharisha na mtu kuumwa na vidonda vya tumbo. Lakini mtu yoyote mwenye kusumbuliwa na ugonjwa wa macho na kadhalika, basi chemsha majani ya mwarobaini kwa dakika 10 mpaka kufikia dakika 15. Kisha chuja vizuri, kunywa asubuhi na jioni kikombe kimoja cha chai. Biidhnillahi, hali hiyo itaweza kuondoka. Utaweza tena kuondokewa na homa ambazo unasibiwa wewe, ambao homa ambayo unasababishwa na matatizo mbalimbali. Kwa idhni ya Mwenyezi Mungu utaondokewa na maradhi hayo, kuondoa uchovu mwilini na kila kitu ambacho unaweza ukasumbuliwa mwilini, basi kwa idhni ya Mwenyezi Mungu utaondokewa na matatizo hayo. Tumia mwarobaini kuondosha matatizo mengi yaliyomo katika mwili wako. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Ni mimi ndugu yako Ustadh Khamis bin Ali, tupo Dar es Salaam.
Khamisi TV Online. Khamisi TV Online. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment.